Yo, it's about time. It's another beautiful day. It's on ENewz on EastAfricaTV, and it's your boy Sam Misago right here.
Yeah, it's your girl Suzy bana, karibu tena kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. I hope uko poa, I hope siku yako iko fresh, right? E bana, asante sana pia kwa Timeless Loan kwa kunipendezesha. As you see my hair ni zoom, yani ni zoom. My makeup, kila kitu kiko poa, asante sana kwa. Ila kumbuka yale mastori yote ambayo yametrend ndani na nje ya Tanzania, bila kusahau kwenye mitandao yetu ya kijamii. Hapa nazungumzia Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, kote huko. E bana, mastori yote unakuta hapa hapa ndani ya ENewz kupitia EastAfricaTV.
Yeah.
My name is Suzy.
Should I? My name is Sam Misago, of course, tuko power na TTCL, Generation T solved, right?
Yeah, yo.
Hizo business, hizo biashara represent in Mbeya City. Leo pia na represent kwenye ENewz. Kamera ENewz ilimvamia juu kwa juu, tukamkuta of course yuko na bebe mkali.
Oh.
Siwezi nikakaa muda wote nikawa nasubiria promoter anipigie aniambie labda na milioni 1 na milioni 2 ana 600,000.
Na kupitia ENewz anawaambia wasanii wasiogope kufanya ziara zao wenyewe.
Yala.
Stay tuned for that. Lakini pia Baraza la Sanaa Tanzania BASATA wanawasii wasanii wa filamu na maigizo hapa Tanzania pia nao wakajisajili kama wasanii BASATA.
Kama we mwenyewe msanii unafanya kazi zako za kibiashara, unafanya kazi za faida katika hizi shughuli za sanaa, ni lazima usajiliwe.
Anyway, pia yule msanii bora chipukizi kwenye tuzo za EATV, Rookie, tuko naye leo kwenye ENewz. Ni kitu gani ambacho anakizungumza?
Mimi yani acha nianze kulia, mamangu ananiuliza unalia nini? Nikamwambia mama siamini kwa sababu nimechaguliwa kwenye category.
Anyway, time ya KKM kutoka katika mitandao, and right about now it's time for NBA, man.
Yes.
Au sio? NBA, it's on right now.
Yo.
Nasema tapu.
NBA nini? Mpira wa kikapu. Hebu tuambie vizuri, wengine hatuelewi. Twende.
Wewe upo slow. Anyway, ligi ya NBA tayari imeshaanza na zimekutana timu kubwa kinoma, na wazungumzia Raptors kutoka Canada, lakini pia Warriors kutoka Marekani.
Marekani, yo.
Na the big issue ni kwamba Canada mara nyingi wanapocheza Raptors, Drake anakuwepo.
Yeah, kwa sababu naye anatokea Canada, right?
Anakuwepo. Yes, so anakuwepo kama kuonyesha support, lakini pia sometimes ana coach.
So
So this time hii video clip na kuonyesha ni pale ambapo Raptors wakopo wanawashinda kinoma Warriors, na mchezaji miongoni mwa wachezaji wakubwa wa Warriors, namzungumzia KD au unaweza kumfahamu kama Kevin Durant, alikuwa amekaa pembeni ya Drake.
Wow.
Drake akawa anamtania, anamwambia funga mdomo leo tumewatandika. Icheck hiyo video hapo, it's going to put a smile on your face wewe ambao unaifuatilia game ya kikapu. Na baada ya hapo ni time ya nini right now?
Yes. Ni time ya ENewz Short Back. Bana, kama kawaida tunaangalia nyuma nini ambacho kili happen kwenye industry ya burudani, right? Uko wapi kwani?
Mimi naangalia nyuma, au sio? ENewz Shortback iko hewani muda huu.
Hii ni ENewz Short Back. Novemba 17 mwaka 2009, Justin Bieber adondosha album ya My World Extended Play ikiwa ni utangulizi wa official album ya My World 2.0 ya mwaka 2010.
I don't need too much, just somebody to love. I don't need nothing else.
Mwaka 2009 ulikuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa zaidi ya umaarufu mtandaoni kwa Justin Bieber. My World Official Album ilimfanya Bieber kupata nafasi ya kucollaborate na mentor wake Usher Raymond na producer Tricky Stewart.
I don't wanna miss out on the holiday, but I can't stop staring at your face.
My World ilihusisha nyimbo za miondoko ya pop na R&B. Bieber alitengeneza muziki wake akifuata nyayo za Michael Jackson, Stevie Wonder, Chris Brown, Usher na Ne-Yo. My World haikupata umaarufu mkubwa kama albamu yake ya pili Under the Mistletoe ya Novemba 2011. Justin amewahi kufanya vizuri na nyimbo kama Boyfriend, Never Say Never, Love Me, What Do You Mean, Love Yourself and of course, Sorry.
Sorry, yeah, I know that I let you down. Is it too late to say I'm sorry now? Sorry, yeah.
Alright, Asante sana kwa TTCL kwa kuendelea kutupa mashavu ya kutosha ili tukupe yale mastori ambayo yametrend ndani na nje ya Tanzania. Lakini right now tunaanza na zile stories za hapa hapa nyumbani, right? Bongo, Dar es Salaam. E bana, kamera Enewz ilimvamia Izzo Business. Tukamkuta yuko na bebe mmoja mkali. Hapa namzungumzia Bella Music ambao wote wawili wanaunda kundi la The Amazing.
Na jana walikuwa so amazing.
Lakini bwana, oh my God, na yule girl, she's so amazing.
Kama wewe, au sio?
Yes.
Izzo Businessman anafunga mwaka with a big bang, anafunga mwaka with a big bang. Hii ni exclusive tunakupa kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Tuna jina la ngoma yake mpya ambayo ataitoa kama solo artist, lakini pia tuna jina la producer ambaye ametengeneza hiyo ngoma, lakini pia fahamu kwamba Izzo Business anafanya tour zake mwenyewe all over Tanzania.
Okay. Uh-huh.
Ni kitu ambacho wasanii kibao wanaogopa kufanya wakihofia hasara, lakini pia wengine wanasema kwamba oh, inakushusha kimziki, ila hizi ni tour ambazo Izzo amekuwa akifanya kwa muda mrefu na ndio zimekuwa zikiendeleza muziki wake na maisha yake. Kupitia ENewz ya EastAfricaTV anaelezea in deep zaidi. Tumsikilize Izzo Biashara, au sio?
Nafunga kama solo project as is a business, lakini tunafungua mwaka na The Amazing tena, sababu bado tuko kwenye harakati za kusimamisha kundi The Amazing na Bella Music and Izzo Business.
So kwa ngoma gani, ngoma yako ambayo unaweza kutupa update, labda inaitwaje ngoma, ametengeneza producer gani?
Ngoma ametengeneza Dupi, by the way, yeah. Ngoma inaitwa Mzee Baba. Hii ni biashara tunafanya, na kwenye biashara hutakiwi kuogopa as ukisimama kama entrepreneur. So taking risks ni moja kati ya part ya kazi yetu ambayo tunafanya. Kwa hiyo siwezi nikakaa muda wote nikawa nasubiria promoter anipigie aniambie labda na milioni 1 na milioni 2 ana 600,000, unajua tukaanza kushindana na nini, lakini sababu najua katika mikoa fulani au mikoa yote Tanzania wananipenda, mziki wangu umefika, naweza nikaamua mwenyewe tu nikajivuta nikaenda kufanya na nikapata chochote, au sio? Kuliko leo usiku na kupigia simu, Sam bana, yeye Sam nimekwama bana, naomba nitumie vocha nini, sina bando, au sio bana? Hayo maisha.
True that.
Professor J alisema kama una kipaji iweje ufe na njaa, right? So kama kazi yangu mziki, niliamua kufanya mziki na nitajiajiri kupitia muziki, yani nitajiajiri kupitia muziki humu humu, yani kwenye muziki naangalia opportunities tu kwamba okay, sehemu fulani inakuaje inakuaje, napiga mafekeche.
True that.
It's like this and like that, it's like that, y'all. It's like this and like that, it's like that, y'all.
Kwanza she's very very talented. Kitu cha kwanza, na pia inabidi watu waelewe kwamba amekuja Bongo, amekuwa kama underground kwa sababu ni Watanzania wengi walikuwa hawamfahamu. Kwa hiyo mi tayari nina fan base yangu na mikoa 26 yote wananisoma mimi, yo kila sehemu, busy my name, leader wa games Suzuki na fame, fame doesn't control me.
Yeah. Me.
Ikulu nshatimba sababu ya rap, heshima kwa rap na najua nita sikiza.
Yeah.
Yani point yangu ilikuwa kwamba niliamua mimi tayari na watu wangu ambao wananifahamu na wananikubali kama hizo business, lakini niliamua kuja kufanya kazi na mtu ambaye hana hata fan base yoyote Bongo. Kwa hiyo tayari kunakuwa kuna ugumu, sababu Abela lazima umuintroduce kwa watu, watu wakubali kile anachofanya, watu waone kwamba kweli ana talent na nini. Kwa mfanya biashara yoyote hiyo ni changamoto, kwa hiyo lazima uwaaminishe watu then mje msimame kwa pamoja. Kwa hiyo right now tunachojitahidi ni kwamba kusimamisha kwanza kundi The Amazing iweze watu kukubali na kuamini mziki wao na nini, na ni kuna changamoto nyingi tunakutana nazo, lakini sioni kama ni changamoto kwa sababu tunachohitaji ni muda tu kidogo, au vipi? Kwa hiyo Abela ninachomzungumzia kwamba wanaoimba sio kwa kuwa disrespect, lakini wajipange kipindi akishajua kwamba amesimama na inabidi apite njia fulani. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza nikakupromise mwanangu ni kwamba tegemea miujiza tu. That's it.
True that.
That's it kutoka The Amazing bro.
All right. Amazing, yo.
Yeah.
Okay.
Tunawashukuru kwa kutuvizia pia. Au vipi bwana? Tunawashukuru kwa kuwavizia, mmetuvizia freshi na huo umbea umefika.
Lakini pia waambieni wa Mbeya hatuwahofii, sababu mimi mwenyewe natoka Mbeya.
Hey yo, niaje, niaje, niaje fellas. My name is Beatness na niko na Bella. Niko na jambo, yes I wanna tell ya. The amazing tuna pass na sio my failure.
Basi tuendelea na ENewz on EastAfricaTV. Asante sana kwa ambao unatazama show right now. Tuko powered na TTCL Generation T Soul.
Yeah. Yes, lakini pia bwana, jana tumegundua kwamba wasanii wa filamu nchini Tanzania pia wao ni muhimu sana kwenda kujisajili katika Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, right?
True that, true that. Katika semina ambayo tuliifanya na baadhi ya wasanii ambao wako nominated kwenye tuzo za EATV Awards 2016, tumegundua kwamba BASATA wanazidi kuinsist, umeona bana, wanazidi kuinsist kwamba wasanii wa filamu na maigizo ni muhimu sana kwao wao pia kwenda kusajiliwa kama wasanii wanaofanya kazi za sanaa Tanzania ili watambulike na Baraza la Sanaa Tanzania.
Okay.
Kupitia ENewz tulipata nafasi ya kurekodi kila ambacho alikizungumza mtu kutoka BASATA jana.
Okay.
Unaweza kumsikiliza in deep zaidi.
Lakini kabla hatujamsikiliza in deep zaidi, hiyo ilitokana na kwamba wasanii wengi walikuwa wanaona kama wakishajisajili kwenye bodi ya filamu ni basi wamemaliza, kwamba sio lazima tena kujisajili katika nini, Baraza la Sanaa la Taifa.
True that, true that.
Lakini kama alivyozungumza, msikie hapa akiwa anakuelezea vizuri kabisa, na lazima utaelewa, alafu naamini kabisa kesho utaenda kujisajili wewe kama msanii wa filamu nchini Tanzania.
Umetisha.
Kwa hiyo majukumu yetu sisi kwa wale hata watu, si lazima uwe msanii tu, hata kama ni mtu, watu ambao wanashiriki kwenye kazi za sanaa kibiashara au unashiriki kwa kupata faida, basi ni lazima, sio hiari sasa, ni lazima usajiliwe au ujisajili na Baraza la Sanaa la Taifa ili uweze kutambuliwa na ukapatiwa kibali, alafu uanze kufanya kazi zako za sanaa kibiashara au kwa kupata faida. Lakini kama unafanya kwa ajili ya kutokupata faida au kama unafanya kwa ajili ya kutokuwa na mtazamo ule wa kibiashara, basi inaweza kuwa swala la kujisajili ni la hiari, si la lazima. Sawa. Na malengo, nikumbushie malengo yetu kama Baraza la Sanaa la Taifa ni tunafanya hivi kwa ajili ya kuzifanya kazi hizi za sanaa nchini, hususan Tanzania bara, kufanyika katika mazingira rasmi na ya kufuata sheria za nchi. La pili ni kusimamia kazi za sanaa kwa mujibu wa sheria ya sanaa ili kuwaepusha wasanii na washiriki wote wa shughuli za sanaa na usumbufu. Sasa kuna swala la usumbufu. Unajua kwenye kuendesha hizi shughuli za sanaa, usipojua sheria na kanuni husika unaweza kwenda, lazima ujisajili. Sawa. Alafu kitu kingine ni malengo hayo kwa matatu tu.
Wamejiandikisha katika shirikisho la filamu TAF au TDFA, wao pia wanalazimika kwamba lazima waende wao binafsi waende wakajiandikishe BASATA, na hawezi kufanya kazi mpaka wakajiandikisha huko. Hilo ndio swali langu, asante.
Asante, naweza nikajibu. Kwa mujibu wa sheria namba 23 ya mwaka 84, sheria ya Bunge ambayo ni sheria ya sanaa ambayo ndio imeanzisha Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa mujibu wa ile sheria inatupasa wasanii wote sisi bila kuangalia tunatokea kwenye chama kipi, kwenye shirikisho lipi au kwenye kikundi kipi. Kama we mwenyewe msanii unafanya kazi zako za kibiashara, unafanya kazi za faida katika hizi shughuli za sanaa, ni lazima usajiliwe. Alafu sasa kuna mashirikisho. Haya mashirikisho yote yanasajiliwa BASATA pale. Kwa hiyo mashirikisho ni taasisi ziko kwa mujibu wa sheria ya sanaa.
Yo.
ENewz on EastAfricaTV kama kawaida, we gotta have EATV Awards kwenye show yetu, na leo tunaizungumzia category ya msanii bora chipukizi, right? Na kwenye msanii bora chipukizi tupo na Mayunga, Fezakesi, Manifongo, Bright na Ruki.
Yo. Right.
Hivi tumezungumza na Ruki ambaye anagombania tuzo ya msanii bora chipukizi, naye alikuwa na haya ya kusema akiwa very excited kuwekwa kwenye category hiyo.
Yeah. Yes.
Kwa mara ya kwanza kama msanii kuchaguliwa kwenye hizi tuzo za msanii bora chipukizi 2016, Ni jambo zuri sana, nilifurahi, nililia kwa sababu pia wakati wamechagua ili jambo hawakunifahamisha, ilikuwa kama surprise. Aliniambia tu mtu kwamba Ruki, hongera. Nikamuuliza hongera ya nini? Akanambia umechaguliwa kwenye category. Mimi yani acha nianze kulia, mamangu ananiuliza unalia nini? Nikamwambia mama siamini kwa sababu nimechaguliwa kwenye category ya msanii bora chipukizi mwaka 2016. Jinsi ya kunipigia Ruki Baby kura, unaandika A kwa herufi kubwa, A na tatu pembeni kwenda 15777. Asante, naomba mnipigie kura kwa wingi ili niweze kuchukua hii tuzo ya 2016 kama msanii bora chipukizi. Asante sana.
Yes, ni time ya nini right now on your TV?
Oh, yo, ni time ya Cheche.
Yeah, ni time ya Cheche right now. Na kwenye Cheche leo tuko na Jimmy Mafufu. Huyu ni miongoni mwa waigizaji maarufu, director maarufu, umeona bana, mtu wa mdau mkubwa tu wa filamu na maigizo hapa Bongo, maarufu kinoma. So kama unamfahamu Jimmy Mafufu, unajua anapoishi. Leo tumemnyatia, tumemnye che chetua.
Tumemche chekatua. Woyo.
Leo kwenye Cheche yupo Jimmy Mafufu kwenye nini?
Cheche.
Siko tayari na haiwezekani, siwezi kushiriki kitu kama hicho.
Unaenda wapi?
Usifikirie hivyo unavyofikiria wewe.
Why didn't you tell me that issue from the beginning?
Tunaye muda wote, tunacheka naye, tunacheza naye vizuri, mshikaji wetu. Kiukweli hata filamu zake zinawakilisha mtaani.
Na mimi hapa gari yake kila siku asubuhi lazima nimuoshe, nimpelekee nyumbani kwake saa zingine. Na mimi kweli namshukuru, hawezi kwenda labda akaoshe pale Kabakabana akaosha, kuna kaosha pale, lakini mimi lazima niletee mimi, ni mtu wangu sana.
Sijawahi kumuona kuwa na tatizo. Pamoja na kwamba swala la salamu, unajua mtu hawezi akapiga hodi kila chumba akamsalimia mtu, umeona. Lakini leo tunamuona kwenye mazingira haya anaishi vizuri, yuko vizuri. Ila cha kumshauri tu azidi kuwa karibu na sisi na raia wote wanaozunguka hapa. Heshima na adabu, hicho ndio kitu muhimu katika maisha.
Ila tatizo lake tu yeye Mafufu ni kwenye mpira kulipa, yaani anakuwa ni ngumu kweli. Yaani jamaa utahangaika naye kumdai hela lakini hakulipi. Lakini namshukuru kwa huwa tunasaidiana kwa vitu vingi, kwenye msiba tunakuwa naye kila kitu. Namshukuru kwa hilo Jimmy.
Kuna siku nakumbuka mimi gari yake niligonga, nikampelekea, akanambia bwana, safi sana bwana, ndio kazi yenyewe ilivyo na ndio kazi tunazozifanya. Siwezi kukwambia bwana kwa nini nimegonga gari yangu bwana. Nilimshukuru sana kwa kweli. Nimemshukuru sana.
Tukiachana na ujirani, Jimmy mimi ni mwalimu wangu wa sanaa. Hivyo kwa sababu ni chipukizi au upcoming, zipo kazi ambazo tunatarajia kufanya nazo au ambayo tumeshaanza kuifanya. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba yani ni mtu mbaya, hapana, ila kwangu waga ananipiga nikikosea.
Siwezi kumtajia kitu gani labda atufanyie kwa sababu ni watu wengi mashabiki wake. Kwa hiyo mimi naomba tu filamu zake aendelee kuwakilisha vizuri, tunafurahi, tuna enjoy.
You are talking nonsense, Derek.
Unashindwa kuelewa.
Kivipi?
Itatubidi twende kwa mtaalamu.
You are not serious.
Kwa tatizo nini?
Lakini hii haina maana kwamba tutarudi sifuri.
Umemaliza?
No. Why not? Why?
Bana, asante sana kwa ambao unatazama ENewz on EastAfricaTV. Mimi naitwa Sami Sago, tuko power na TTCL kupitia Generation T-Solve ambao kwa sasa wanahakikisha kwamba kila Mtanzania anapata nafasi ya kuenjoy mawasiliano bora zaidi, lakini pia internet yenye kasi zaidi kupitia TTCL Generation T-Solve na huduma tofauti za T Connect.
Yes.
Ingia muda huu kwenye tovuti yao ambayo ni www.ttcl.co.tz, moja kwa moja uweze kujiunga na huduma mpya ya kuangalia TV kwenye simu yako na kwenye tablet yako ambayo inaitwa T-TV, na kwa shilingi 800 kwa siku, shilingi 3000 kwa wiki na shilingi 8000 kwa mwezi mzima.
Oh yes, asante sana kwako Sam, mtangazaji mzuri sana wa ENewz. Bana, asante sana pia kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha. As you see my hair, makeup yangu imekaa fresh. Ukitaka naye kupendeza kama mimi, unaweza ukaenda pande za Sinza Bamaga, wanapatikana pale, ukafanywa vitu vyako fresh afu ukatoka poa, au sio?
Yo yo, ebana, inakuwaje TZ East Africa, it's your boy Izo Business. Ebana, mimi nikiwa zangu da Au sio? Kama kawa na check ENewz EastAfricaTV nikiwa Mbeya hivyo hivyo pia.
Okay, kama kawaida ni time ya Hello 5. Huyu hapa anaitwa Casboy Saitote Sarakiria kutoka Arusha. Hello 5 kwa mafans wangu wote, kamalizia kwa kusema hello. Huyu hapa anaitwa Yasrin Bena anasema nampa hai mama yangu na baba yangu akiwa Mtoni kwa Azizi Ali, na dada yangu anaitwa Rahma Athumani akiwa Mtongani, na mama yangu mdogo Fatuma Kanali akiwa Mtoni Mtongani. Okay, huyu hapa anaitwa Jose Roma wa Cashman Entertainment Morogoro anasema anacheka Hello 5, shout out kwa wanangu wote wanaocheck showtime hii. Hello. Okay, huyu hapa ameanza na Hello 5 anaitwa Andrea Mwanza anampa Hello 5 pacha yake akiwa Kitangiri Mwanza. Hello 5 kwa mpenzi wake Jackie akiwa Nyamagana Mwanza. Ah yes, basi Mororo, wewe pia unaweza kutuma picha zako na video za Hello 5 kupitia namba ambayo unayoona hapa kwenye kileo chako. Mimi naitwa Suzy, tukutane tena kesho. Bye bye.
ENewz.